Hello viewers, welcome to Signs TV News. Here with me your host Ben Rangai and my sign language interpreter voicing Esther Kendi. Let's focus on the news making headlines in the country. The Nandi Senator Samson Cherargei accused Azimio leader Raila Odinga of providing misleading information about the current state of the Kenya's economy. Mr. Cherargei said that Raila is one of the in one of his TV interviews highlighted that the opposition is viewed to return. He say that opposition is ready to return to protest in 2024 due to the high cost of living. Speaking at a funeral in Kipchimchim in Kericho County, the senator pointed out that unlike other counties struggling with public bills and loans, Kenya is on the right track, successfully repaying its debts. He added that there will be a significant turnaround in the agricultural sector, predicting improvements and improved returns for farmers and an overall improvement in the economy.
I saw yesterday former Prime Minister's interview at one of the TV stations that he's saying that he wants to lead again, anataka kufanya maandamano tena mwaka kesho 2024. What he's not telling Kenyans is that the government has been, as the economy is steadily improving, as farmers we are happy because they subsidize fertilizer to tea farmers, maize farmers, sugarcane and all type of farmers.
And away from that news update, we have more than 500 girls from various parts of Nandi County have received training aimed at promoting good message or good moral among youth and girls in the community. The girls were also encouraged against sexual abuse, early marriages, and teen pregnancies. The training was managed by a group of women who have been at the lead of fighting female genital mutilation. Speaking at Sagut, Emgwen constituency, the leaders of the women say that many girls are currently not getting trained from their parents because they are left in the hands of other guardians.
Our first day was come, let us reason together. So this means we should come together, we should unite ourselves as girls and build each other, and we see more activities that can help us achieve and attain our goal.
Tunapenda tena these ladies waendelee na this project so that inaweza tusaidia. Like for us wenye tulikuja, I think tumelearn more. We learned about the menstrual cycle kwa wale wenye hawajafika stage yetu sisi.
Shida kubwa sana katika jamii ya wakati huu ni kwamba watu wachanga, vile nimesema ya kwamba wanaoleka tu, wanaenda kwa nyumba, hawajui hata wako na familia wanaleta. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunapewa guidelines kama tulikuwa tunakuwa cancelled na watu wa jamii kama gogo, kama watu jamii wakikupata tu umekaa mbaya wanakukanya. Lakini nowadays mtoto ya mtu ni mtoto wake, mtu anakaa tu kwa nyumba na watoto wake. Ndiposa unakuta mambo mengi yanaendelea sio mazuri sana.
Away from that news update, at least 200 beneficiaries of the Jomvu constituency NGCDF Scholarship Fund have graduated. The 200 include 25 youths who were sponsored through standard of training, certification and watchkeeping, a requirement for seafarers.
Addressing the graduates, Jomvu MP Badi Twalib said he will work with relevant stakeholders like the Sea Authority to ensure Kenyan seafarers have relevant papers.
Tunashukuru sana MP because ametushikilia mkono sana sana. Hizi expenses ni nyingi na tungeweza peke yetu, na tulimuomba na akatushika mkono na tunamshukuru sana.
Namshukuru Badi Twalib kwa maana amenishika mkono kunifikisha kwa STCW, ambapo hii course iko very expensive. It costed almost 61,000, na experience yangu through this journey was successful, ambapo nilifanya training PMTI Meru and the experience was very good.
Leo kwa mara ya kwanza katika hii batch ambayo tumekuwa nayo kuna watoto wawili, wasichana wawili hawa ambao wamechukuliwa na MSC kwenda kufanya kazi kwa meli, na pia kuna kijana mmoja ambaye anasubiri visa yake ya kwenda kwa shirika ya meli la Genesis. Kwa hivyo hii ni mwanzo mzuri, kwa sababu kutoka tulipoanza sensitization program mpaka leo ni miezi 7.
News update: the Interior CS, Kithure Kindiki, has said that the ongoing security Maliza Uhalifu operation will be added in parts of Meru, Isiolo and Marsabit counties to effectively stop the bandit criminal networks. He was speaking when he held a planned review and forward meeting with the security teams from Rift Valley and East African region and formation field commanders at Achia Post in Samburu County. The CS also noted that additional areas will be announced as dispersed and dangerous as the operation accepts its third phase, and the State of Governance Committee to fight banditry.
Chiefs, ACCs, who are, and of course their counterparts in other security agencies, including OCSs and OCPDs, who are in charge of areas where livestock which is stolen is being harbored. And when our security officers try to recover, they are attacked. You know the boys who are causing this problem. You know their families, especially the chief and the assistant chief. They know every homestead in their jurisdiction. We will hold you personally accountable. And therefore the regional teams should first of all map out which parts of Marsabit we want to include in the new orders. And the aim of the operation is to flush out the hideout. We are going to gazette these areas and we will follow the law. And the law says you must tell them if there are any members of the public in those areas to get out. And it's either they surrender. If they don't surrender, we will bring them down.
Away from that news to our final news update, we have the Affordable Housing Initiative, an initiative of the Kenya Kwanza government, has significantly impacted regions nationwide. In Kirinyaga, Gichugu constituency, Kirinyaga County, about 270 million. This 270 million project launched by President William Ruto is 15% complete and set to finish in 11 months. Administered by the national government, the Gichugu program, comprising of 110 units, offers 3 bedrooms, 2 bedrooms, and studio apartments. Director Gakuru Muchiri highlighted the economic stimulus, providing employment directly and indirectly, with the devolution to allocate a third of the workforce to local women. To access and accept the homes, Muchiri encouraged Kenyans to register through Boma Yangu, and Engineer Samuel Wambugu, the contractor, noted the smooth progress and cooperative view of the locals.
The president wetu anasema mkiangalia hii site iko na more than 100 people na 95% ya hawa watu ni wa hapa Gichugu. So tunajaribu kutengeneza kazi kwa vijana wetu, kwa kina mama wetu, kwa suppliers. Nimeambiwa mchanga, ukiuliza mchanga inatoka tu hapa. Ukisikia ballast inatoka hapa Tebere. Wakienda kununua chuma wananunua hapa Gichugu. So hiyo ndiyo maneno ya tunaangalia na affordable housing. Na tunatarajia kwamba tukiendelea hivi in the next 2-3 weeks unaona nyumba zimeenda juu, ataongeza hii namba. Average utakuwa unakuta kuna watu 150 kwa site, na hiyo ni lishe kwa familia zao, wataweza kusomesha watoto wao, wataweza kujimudu kimaisha. Tukiangalia hii mradi kulingana na venye imepangwa na programu yake, ilianzishwa in August by the His Excellency the President, na in 8 weeks almost iko 15%. So ukiangalia against the time yenye iko, mradi unaendelea sawa sawa, na tunashukuru contractor ako hapa Belfast Engineering, kazi mzuri anafanya. Miradi kama hii ya affordable housing iko kila pande ya Kenya hii yetu, na hii specifically hapa tunajenga manyumba 110. Hii mradi inagharimu karibu milioni 270, na hiyo pesa yote tunajua ukitembea hapa itafanya ile kitu tunataka economic stimulus. Juu watu hapa watanunuliwa tiles, kuna mama ako pale anapikia watoto wetu, kuna mtu atakuja afanye electric hapa, kuna mtu amekuja afanye camera work hapa, kuna vijana watakuja afanye plumbing, na tuna expect contractor, na hiyo iko kwa contract yetu. In the next 2-3 weeks anafaa kuwa na sign agreement, MOU agreement with the local Jua Kali Industries hapa, ndio watatengeneza hii milango na ndio watatengeneza hii madirisha. Tumesema kama leo tuko na watu karibu 100 hapa. Ukiangalia contractor ameensure that 1/3 of that ni akina mama, ili kila mtu apate ajira. Hiyo maneno ingine tumesema si direct work yenye tumesema ya plumber, electrician ama yule mtu ako kwa hii site. Kuna watu wengine ambao wananufaika huko nje. Kwenye ballast inatoka, si inaletwa na gari, si kuna mtu ako kwa hiyo site, hata yeye anasaidika. Kwenye tunanunua tiles zimenunuliwa hapa Gichugu, huyo mtu wa hardware anaweza kuajiri watu wake na anaweza kufaidi familia yake.
About 45 who are working here on daily basis are locals. All of them are locals, apart from about only 6 people who we can say that they are the people that who have come with us sites because of their line of kwa uhakika. Kama kungekuwa na miradi mingine hata kubwa ingefaidi hawa watu zaidi. Tu 145 tu, 145 wenye tumeajiri, honestly hawatosheki na hawatoshelezwi na hii, kwa sababu they are more than they require, and yet our project can only hold a certain number of people at one given time. So ningeomba kama serikali ingefanikiwa kidogo, wawaongezee miradi kama vile director amesema ya kwamba kutakuwa na miradi mingine ili watu wengi hapa wafaidike. Nilikuja kulia rais wako na ni watu wako na shida sana ya pesa ya mfuko.
Tunashukuru kwa sababu ya hii kampuni kutupea nafasi ya kupata hii kazi. Tunasema ni asanti kwa William Ruto hata kwa kuleta hii mjadala ya kazi. Tunasema ni asanti. Hii kazi imenisaidia kulisha watoto na kusomesha watoto pia. Tunasema ni asanti kwa sababu yani hapo mbeleni tulikuwa tunatumia ndawa hata mihadarati, lakini sasa tuko busy na kazi.
Kwa hivyo hii kazi inanisaidia na ninapata kitu ya kupea watoto na school fees.